Live kwenye red corner HASSAN NDONGA. Na sasa kwa heshima na taazima, ladies and gentlemen, mtoto alipikwa akapikwa vizuri vizuri, na sasa timu nzima ya Knuckles wamethibitisha kwamba sasa yuko tayari kuibeba bendera ya Knuckles na kuinyenyua juu na kuashiria kwamba hakuna kama Knuckles. Mapishi yanatoka kwa Captain Mfaume, yeye ndo mfalme wa Knuckles Tanzania. Bwana mdogo huyu ameichukua mikoba vizuri, amebeba mikoba vizuri. Sisi ni mashuhuda tu kutoka team Knuckles, namleta kwenu mfalme wa KO, wanamwita OSCAR RICHARD kwenye blue corner.
Wa
Anaitwa na Sakore Sela Nadala na Kozi wakuitwa Maliki X2
we nadala
Wanapiga je, 1 2 je bwana piga je, 1 2 je bwana piga je, 1 2 je bwana piga je,
right watu right right right
1 2.
Waite wajamuone, waite wajamuone leo, waite wajamuone, wananakozi wajamuone leo. Huyu mtoto anapiga ngumi jamani mpaka naboa. OSCAR RICHARD anapiga mawe jamani mpaka naboa. Ukikutana naye ulingoni cha moto utakiona. Ukikutana naye ulingoni mpinzani mbona utakoma. Ukikutana naye ulingoni cha moto utakiona. Ukikutana naye ulingoni mpinzani mbona utakoma. Ana mchezo huyo Oscar, ana mchezo huyo, ana mchezo huyo Njuju, ana mchezo huyo, ana mchezo huyo Oscar, ana mchezo huyo, ana mchezo huyo Njuju, ana mchezo huyo. Aya, huyo Oscar, OSCAR RICHARD
Wana nakozi Juju.
Ikiwa mziwanda hapa Championi Oscar Njuju wana hatari huyo, anapiga ngumi kama ana akili. Championi Oscar Njuju wana hatari huyo, anapiga mawe kama ana akili huyo. Wanangu sio poa, sio poa.
Wanangu sio poa.
DJ,
Oscar
Oscar
DJ, DJ, DJ.
anapiga ngumi wapinzani tunawaboa, wanangu sio poa, sio poa.
sio poa, sio poa.
Oscar anapiga mawe
Asante DJ.
Ilikuwa ni time ya burudani maalum kuelekea kwenye DAR Boxing Derby, na hiki ndicho tulichokisubiri. Hatimaye ule wakati umewadia. Ni vita kati ya HASSAN NDONGA dhidi ya OSCAR RICHARD. Maelekezo kutokea kwa International Boxing Referee Mwinyi Mila.
Mabondia tunapigana na zaidi ya sheria mnazifahamu. Kwa hiyo mtu akakosa kutia sheria asije akajilaumu. Touching glove.
Ni wakati wa kuenjoy show. Team HASSAN NDONGA, nataka nisikie kelele moja. Wakati huo team Knuckles, nataka nisikie kelele moja. Tuko tayari kwa ajili ya fight, ladies and gentlemen, bila kupoteza muda. Safari ya beach imetufikisha salama Rongoni Beach Resort. Wakati huo seconds out of the ring, ni wakati wa kuenjoy fight tonight. Hii ni DAR Boxing Derby 2023. Na sasa ni raundi ya kwanza, let's go to the fight.
Weka hapa kwa muda wote, kimetimia pambano kubwa kabisa usiku huu, main card, vita ya Mabibo, Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard kuwania ubingwa wa UBO PST title, pambano la raundi 10. Hassan Ndonga mwenye rasta kichwani pamoja na Oscar Richard mwenye pens ya rangi nyeupe. Vijana hawa wote wanajua ngumi, wote wanacheza, wapo hapa kuipambania nembo ya mtaa wao wanaotoka, lakini nembo ya vijiwe vyao. Wacha tuone nini hasa ambacho kinakwenda kutokea kwenye pambano hili, pambano kubwa kabisa usiku huu, main card. Acha tuone, enjoy. Hiyo ni drone picture, unaweza kaona eneo lenyewe kwa juu lilivyo, unaweza kaona muonekano wa juu kabisa picha upande wa kushoto hapo kwa mbali hivi, pigwa na upepo wa bahari hapa. Jaribu kucheza vizuri hapa Hassan Ndonga. Hassan Ndonga mwaka jana alishawahi kupoteza pambano pale uwanja wa ndani wa Taifa kwa KO. Baada ya hapo hakuwahi kupigwa tena. Kati wote ya raundi ya kwanza itakwenda mwisho. Mwisho wa raundi ya kwanza,
Raundi ya kwanza imekamilika kwenye pambano kubwa usiku wa leo kati ya Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard. Shughuli ndiyo kwanza inaanza. Kwa sasa nikufahamishe kwamba kupitia YouTube channel ya Bongo Boxing Safari, Tanzania nzima inatazama kile kinachoendelea kutokea hapa Rongoni Beach, Kigamboni, Dar es Salaam. Asante kwa timu nzima ya wanahabari kutokea vyombo mbalimbali vya habari. Heshima iendelee kusalia kwenu, bila kuisahau timu nzima ya production iliyohakikisha pambano hili linakwenda live. Wakati huo, seconds out of the ring.
seconds out of the ring, tunakwenda kwenye raundi ya pili kwenye pambano kubwa usiku huu lenye raundi 10.
Na sasa ni raundi ya pili.
Ndonga ameanza vizuri, bado mbinu zimekuwa bora kwa upande wote.
Kila mmoja anajaribu kujilinda na akishambulia kwa hesabu kali. Wakati wote pambano hili litakwenda tamati kwenye raundi mbili za mwanzo. Mimi sitaki kuongea sana, nataka upate burudani ya pambano hili, vita ya mabibo watoto wa Knuckles. Mwisho wa raundi ya pili,
Raundi imekamilika. Raundi ya pili imekamilika. Raundi ya pili imekamilika. Pambano kati ya bondia Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard. Sisi ni mashuhuda tu, kwa kuwa Peak Time wameamua kutuleta bichi, basi tushuhudie kile kinachoendelea kutokea hapa Rongoni Beach, Dar es Salaam. Wakati huo, naomba niendelee kuwakumbuka kampuni ya Euromax Tanzania, watengenezaji wa Smart Gin, nembo ya ubora kwenye kifuniko sasa hivi unaponunua kinywaji cha Smart Gin. Wasaidi seconds out of the ring.
wasaidizi wameamuliwa kutoka nje ya ulingo ili raundi ya tatu ende kupigwa.
Na sasa ya tatu.
Hassan Ndonga alikubali ile. Oh. Pigwa right nyingine Hassan Ndonga. Oh. Sasa mambo yameanza kuwa mambo. Bado hatujaona mmoja akielemewa.
Wakati wote raundi hii ya tatu itaenda tamati. Kwenda mwisho wa raundi ya tatu.
Raundi ya tatu imekamilika kwenye pambano kati ya bondia Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard. Sisi ni mashuhudia utamu wa safari yetu ya beach. Sasa hivi inakwenda kukamilika kupitia kwa pambano hili tulolisubiri refu, Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard. Nikukumbushe tu kwamba branding zote unazoziona ring zimefanywa Creative B. Wao ndo wamehakikisha branding zote zinakaa sawa, na bila shaka umeona namna ambavyo ring imependeza. Heshima ziendelee kusalia kwao. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo.
Tunakwenda kwenye raundi ya nne sasa. Dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Mabibo, Hassan Ndonga na Oscar Richard.
Na sasa ni raundi ya nne.
Tazama ambao ameweza kubadilika. Oscar ameweza kucheza vizuri sasa. Cheza vizuri Oscar Richard hapa. Jab right zinatua kwenye sura ya Mandonga, ya Hassan Ndonga. Oh, Hassan Ndonga kwenye kona kule sasa. Piga nikupige. Mwisho wa raundi ya nne.
Bana, raundi ya nne imekamilika kwenye pambano kati ya Hassan Ndonga dhidi ya Kazi yetu ni kuendelea kushuhudia mawe, kuendelea kushuhudia vitasa, Endelea kushuhudia utamu wa boxing kwenye Dar Boxing Derby 2023. Shughuli ndo kwanza inaanza. Hii inatokea Big Time Media, kampuni namba 1 ya uandaji wa mapambano ya ngumi chini ya promoter ya Semunyu ambaye amehakikisha leo tuna tena hapa. Wakati huo seconds out of the ring. Raundi ya 5.
Vita inazidi kuwa nzito. Oh. Ndonga na kazi ya ziada ya kufanya.
Raundi ya 5 imekamilika.
Mwisho wa raundi tano.
Shughuli bado kabisa, shughuli ndo kwanza inaanza. Ni pambano kati ya bondia Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard. Imesababisha sisi tumesafiri mpaka kuja Rongoni Beach Resort Kigamboni, Dar es Salaam, kuja kumaliza ubishi huu kwenye International Ring, ambapo matangazo haya yanaruka live mubashara kupitia akaunti ya YouTube ya Bongo Boxing Safari, ambapo unaweza kuwaambia marafiki wafuatilie na kushuhudia kile kilichokuwa kinaendelea. Kwa sasa hivi wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya 6.
Hicho ni kiashiria kwamba raundi ya sita imemalizika. Kinachopendeza zaidi ni kwamba fight inaonekana na kila mtu anashuhudia kile kinachoendelea kutoka hapa Rongoni Beach Resort. Asante sana kwa Robi One Farmers ambao nao wamehakikisha tunaongozana nao kwenye safari ya bichi. Hii ni Dar Boxing Derby 2023 kutokea hapa Rongoni Beach Resort. Shughuli zote, matukio yote yako live kupitia official YouTube account ya Bongo Boxing Safari kwenye account ya YouTube. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo. Sasa ni raundi ya saba.
Kadri muda unavyozidi kusogea ndio ugumu na ubora pambano lenyewe unazidi kuongezeka, na ni ngumu pia kutabiri nani atakuwa mshindi. Oh! Ndonga anajaribu kurusha jab jab right hizo. Ni teeth guard ile iliondoka, na usiku endelea kucheza kama hauna teeth guard. Cheza vizuri kweli kweli Hassan Ndonga. Mwisho wa round.
Baadaye raundi ya saba, raundi ya saba imekamilika kwenye pambano la bondia Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard.
Kwenda kwenye raundi ya 8 na zimebaki raundi 2.
Hii ndiyo safari iliyotusafirisha kutokea maeneo mbalimbali ya Tanzania kuja kushuhudia safari ya bichi, na safari ya bichi ndio hii hapa tunaishuhudia siku ya leo kutoka Peak Time. Waandaji wa mapambano ya ngumi wametufikisha salama Rongoni Beach Resort, na kwa ulinzi na usalama uliopo hapa, awe heshima iendelee kusalia kwao. Burudani inaonekana na tunaona wasaidizi nje ya ulingo.
Raundi ya 8. Ebana, raundi 8, raundi 8 zimekamilika. Raundi 8 zimekamilika. Wakati mambo mengine yanawekwa sawa. DJ, yeah.
Ni leo, acha tu niwaweke wazi,
Pambano ni
mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi, naitaka kuyaongea
raundi 10. Pambano ni raundi 10. Na sasa ni raundi ya 9, ladies and gentlemen.
na leo tena, waiteni wapaparazzi
Ngoma inaendelea.
warushe mitandao, siataki mapenzi, nataka jipongeza.
Shughuli haijaisha.
Na kwenda kwenye raundi ya 9 zikiwa ndio zile raundi za lala salama, raundi za utatoa utoi.
Na sasa ni raundi ya 9, ngoma inaendelea.
Raundi ya 9. Cheza vizuri Ndonga. Namna ambavyo wanacheza nguvu yao na lingana tangu mwanzo wa pambano mpaka raundi hii ya 9, anaonyesha vijana ambao wametrain, wamejiandaa. Oh, Ndonga anakutana na ngumi mbili hivi za haraka, lakini anabaki kwa imara. Oscar bado anajaribu kuchangamka. Ndonga anapiga kwenye body punch, lakini anashinda kupiga point. Oh my God. Oscar anacheza vizuri sasa. Tazama Ndonga kwenye wakati mgumu, anaamua kudefense kwa kumshika kidogo Oscar. Cheza Ndonga anajaribu pia kupiga uppercut hook. Oscar ameonekana kucheza vizuri zaidi kwenye raundi hii, lakini bado kuna piga ni kupige. Mwisho wa raundi ya 9.
Raundi ya 9 imekamilika. Pambano la bondia Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard kwenye pambano la raundi 10 usiku wa leo. Hili ni pambano kati ya bondia Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard. Shughuli bado inaendelea. Huu ni utamu wa safari ya bichi inayohitimishwa salama jioni ya leo. Asante kwa Big Time Media, lakini asante za kipekee ziende kwa ndugu zetu wa Bongo Boxing Safari ambao wamehakikisha kwamba pambano hili linakuwa live. Wakati huo seconds out of the ring.
Na kwenda kwenye raundi ya lala salama, raundi ya buriani, raundi ya utatoa utoi, raundi ya kila mmoja kujitetea na kulinda kila ambacho amekivuna kwenye raundi zote 9 zilizopita.
Na sasa ni raundi ya 10 na raundi ya mwisho.
Nani kwenda kwa mbabe na bingwa PST? Cheza vizuri Ndonga, bado shabaha imekuwa sio nzuri kwa Ndonga kwenda kwa Oscar. Cheza Ndonga amescore ngumi Mbili hizo. Oscar Richard kutoka Knuckles. Oscar anajaribu kucheza kwa mikakati sana. Anajaribu kila anapokwenda anahakikisha na score. Oh, Ndonga kwenye wakati mgumu. Walifanya sana mazoezi vijana hawa, na sekunde zimebaki za kuhesabika za kujitetea na kuvuna mavuno ya mwisho mwisho. Haya sasa, Oscar na Hassan Ndonga. Ndonga amekuwa akikumbatia kila mara, ni sehemu pia kujitetea na kutafuta nafuu. Namna gani Ndonga angalia kama upepo kukata hivi, lakini pambano nalo limemalizika mwisho wa raundi 10 kati ya Hassan Ndonga na Oscar Richard.
Raundi ya 10 na raundi ya mwisho,
Hatimaye Dar Boxing Derby,
pambano la raundi 10 kati ya bondia Hassan Ndonga na Oscar Richard limemalizika salama.
safari ya bichi bado hujasema imefikia tamati hapa Rongoni Beach Resort, na tunasubiri sasa hesabu za majaji watuambie nani amekusanya namba nyingi zaidi ya mwenzake na nani anakwenda kuwa bingwa na mshindi katika pambano hili.
Wakati judges wanaweka mambo sawa, DJ tuamshie.
Huyo ni Mfaume, Mfaume mapafu ya mbwa, kapteni wa Knuckles team. Nachosubiri hapa ni namna gani basi. Hizo ni highlights zinatuonyesha kile ambacho kilifanyika, namna ambavyo walicheza, lakini vijana hawa wamecheza vizuri, kila mmoja amepambana kwa kiasi chake na kwa nguvu yake kuhakikisha anaweza kuwa mshindi katika kile ambacho alikifanya kwenye raundi zile 10 ndicho kinakwenda kuhesabiwa. Watu wa ngumi hao wanacheza, lakini unaweza kuona pia kuna baadhi ya watu wanainuka na wanafanya safari ya kuondoka. Huyo ni mtu wa Knuckles huyo, mara baada ya kushuhudia pambano hili. Kama majibu basi watayapata wakiwa njiani. Huyo ni Oscar Richard huyo. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wanajaribu kuanikiza mara baada ya raundi 10 zote kufikia tamati. Oscar anatamba, anaamini kwenye kila ambacho amekifanya kwenye raundi 10. Mfaume naye pia anafurahia. Hiyo ndio bahari sasa, view ya bahari unaweza kaiona sasa, watu wanaburudika. Na nikujuze tu, mara baada ya hapa kuna show ya Sholo Mwamba. Ono Mfaume. Tunasubiri hesabu itoke ya namba, tuone nani amefanikiwa kuwa mtu mzuri zaidi ya mwenzake, nani amefanikiwa kuchukua ushindi kwenye Dar Boxing Derby.
Huyo ni Oscar huyo. Tunapata picha nzuri, viti vimeshakuwa vyeupe, watu wanaondoka ondoka. Selemani Semunyu huyo anapita hapo. Nafikiri tayari twende tukamsikilize Juma Mo akitangaza matokeo ya pambano hili.
Kilichopikwa kikiiva, kinachobakia ni kuliwa tu, hakuna namna. Ilikuwa ni lazima leo tusafiri mpaka Kigamboni, Dar es Salaam kuja kushuhudia utamu wa boxing, na bila shaka Big Time Media chini ya promoter Semunyu wamefanikisha jambo hili. Tuko live sasa hivi kupitia Bongo Boxing Safari, ambao wanahakikisha Tanzania nzima inashuhudia kile kilichosubiriwa kwa muda mrefu. Bila kupoteza muda, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, matokeo kutoka kwa judges wote yako sawa, na mimi niko tayari kwa ajili ya kutangaza rasmi nini kimejiri. Pambano hili lilisimamiwa na International Professional Boxing Referee Mwinyi Mila. Wakati huo judges Rajab Muhamila, Ali Bakari na Don Bosco walisimamia judges. Sasa ni wakati wa kwenda kufahamu matokeo. Jaji nambari 1 Rajabu Muhamila ametoa alama 91 kwa red corner na alama 99 kwa blue corner. Wakati jaji nambari 2 Ali Bakari Champion ametoa alama 92 kwa red corner na alama 98 kwa blue corner. Wakati jaji nambari 3 Tony Bosco ametoa alama 94 kwa red corner na alama 96 kwa blue corner. Mshindi kwa majaji wote watatu, wote watatu, wote watatu, wote watatu ni blue corner Oscar Richard.
Anaitwa na Sakore ya dada Sela Duke Beats. Safari ya bichi misikosi, safari ya bichi misikosi, kuangalia ngumi misikosi, kwenye masumbwi misikosi. Kati ya Oscar na Ndonga mnaonaje? Nani atashinda atapigwa mnaonaje?
DJ, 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 DJ.
Ndonga nipo.
Mikono juu kwa timu Knuckles, bado sijaona. Wamesema hawajasema? Wamesema hawajasema? Fight ya leo imetufundisha kwamba ngumi ni maisha, boxing ni maisha, ngumi ni amani, furaha na burudani, na hivi ndivyo ambavyo pambano la leo limeweza kumalizika salama. Kinachofuata sasa ni sherehe, burudani na kufurahia maisha. Hii ni kutoka Big Time, kampuni namba 1 ya uandaji wa mapambano ya ngumi Tanzania. Heshima nairudisha kwa Meja Semunyu promoter alihakikisha kwamba tunasafiri pamoja mpaka Kigamboni. Na kwa sasa ni wakati wa kwenda kusikiliza kile ambacho mabondia wanakizungumza mara baada ya pambano lao kuweza kumalizika.
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, timu Hassan Ndonga wote napenda kushukuru kwa support yao na wale support yote. Huu mchezo sio vita, asekubali kushindwa sio mshindani. Kiukweli mimi nimekubali, nimepoteza kwa majaji watatu dhidi ya Oscar Richard, ila tunapenda kusema timu Makatuni Pesa na timu Nakozi, kuna baadhi ya watu hawajui michezo, na kama jana kitu kilichotokea pale kwenye kupima uzito mlikiona, ila kutokana na mimi bondia professional nilijiandaa, sijatoka mchezoni, nimeperform round 10 nimemaliza. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kikubwa tunapenda na kumwambia bondia mwenzangu Oscar Richard kwa kitendo chonifanyia jana, ule sio ungwana na ule sio mchezo. Kwa hiyo sijajua yeye alizamilia nini aniumize nisicheze fight au nini. Kwa hiyo mimi najua huu mchezo na ile ni dabi. Kwa hiyo mimi najua kwenye dabi kuselesha ni ipo. Kwa hiyo yeye kile alichokifanya jana aliona sahihi kwake, ila mimi napenda kushukuru kwa wote waliosupport. Timu ya Hassan Ndonga kupigwa sio kuanguka. Nilipigwa nyuma, nimesimama vizuri. Kwa hiyo Maja Semunyo najua tu hata ikitokea mechi mimi niko vizuri muda wote, saa yote. Timu ya Hassan Ndonga, Tyson wa Bongo hapa.
Zungumza mara baada ya pambano kumalizika, akisisitiza kwamba mchezo si uadui, mchezo wa ngumi sio vita, na akitoa ushauri kwa ndugu yake Oscar Richard ya kwamba kila ambacho kilitokea jana wakati wanapima uzito hakikuwa kitendo cha kimichezo, kwa maana vurugu vurugu zilitokea pale. Yeye anasema yuko tayari kwa ajili ya rematch muda wote na wakati wowote. Oscar Richard naye pia yupo pale anazungumza, tumsikilize kwa uchache, naye pia ana kipi cha kusema.
Kikubwa mimi ndo mkali wa dabi. Yaani kwa kilo zangu mimi sidhani kama kuna bondia yoyote ambaye anaweza kuendo. Promoter wapo. Waje wasaini tufanye kazi. Mimi kazi yangu kupigana, sina kazi nyingine. Hassan ni bondia mzuri. Mimi nimepewa maagizo tu na kocha wangu yule mwanao. Kocha wake mimi ni kapteni wangu gym. Kaniambia nenda kamfundishe ngumi mwanao. Ndio maana nimekuja nimefanya maagizo ya kocha, nilikuwa namfundisha boxing.
Rongoni Beach Resort, views ya juu kabisa. Tulikuwepo hapa jana mpaka leo. Hakika umestahili kuona kila ambacho umekiona. Sisi hatuna la ziada, tumefanya kila ambacho tumeweza kupata burudani hii kwenye sikio, macho na kila ambacho wewe ulikiandaa ama ulijiandaa kukiona, basi umekipata. Mpaka wakati mwingine, asante sana. Hii ni Peak Time Promotion kwake Meja Selemani Semunyu kwa kuhakikisha kuleta safari ya beach. Mpaka wakati mwingine, chao.